KASACO TV, we make it happen.
Hii match ya leo tona ni vile kabisa.
Timu inaingia huko wapi? Blaza, timu inaingia huko wapi? Eh? Timu inaingia huko wapi? Ye. Oya, tia kale unatuharibia. Hii namba ni ya nani? Maana yake mwenzangu zimeanza futa kwanza.
Mimi nakwambia usina nani?
37, angalia kwanza namba yake.
Sio pale andika basi mimi naijua hiyo namba.
Namba ziko nyingi.
Sasa kuoneshe. Mimi nikapiga namba mpya kila muda. Kabisa udogo nani?
Inaisha na ngapi?
48.
40. Tutolee kwenye grupu. Mbona haipiti? Karibu sana Sefu Stadium D1, hatua ya robo fainali dhidi ya wazee wa blue ambao ni wazee wa Young Boys, na tayari samba limeanza, anacheza ndivyo sivyo. Rashid na Kabumbu ipo kwenye umiliki wa timu ya Young Boys. Payet anaweka katikati, Abu anakataa, cheza vizuri sana Fanuel, jaribu kucheza Morrison, Rodriguez ashinda, cheza vizuri kwa Fanuel, Levo kwa Primo Shaban, cheza kwa Fanuel tena, cheza vizuri kwa Teddy. Teddy anaukanda vizuri, poteza Kabumbu, cheza vizuri sana Teddy, amkanga vizuri Natali Pascal amebaki miliki Kabumbu. Teddy anajaribu kucheza na kutana na mwili nyumba Chifu Kiumbe na tari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya D1. Primo Shabani kwake Fanuel Lukozi. Lukozi anaweka katikati kumtafuta Morrison, lakini kama unavyoona ni mchezaji Telo tayari amecheza na amecheza mazambi. Kabumbu inaendelea, jaribu kucheza Rashid, cheza vizuri sana Rashidi, mali ipo kwenye umiliki wa timu ya njano, cheza vizuri sana Fanuel, weka katikati vizuri Janvier, levo vizuri kumtafuta Rashid. Rashid penyeza vizuri, weka katikati kwa Lebo bin Lebo, ingia katikati Lebo, Lebo anaingia nao katikati, Lebo bin Lebo kutana na Heritier Morrison, cheza shuti kule nje, jaribio ambalo la kwanza kabisa, lakini alikupata bahati ya kulenga goal na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Cheza Juma kwa Chief Kiumbe, acheza kwa Juma tena, Juma levo katikati pale, Nahoza Luba anacheza Payet tena, miliki Kabumbu ile, weka katikati kumtafuta Ndaru. Ndaru tayari amefanikiwa, cheza kwa Payet tena, Payet anacheza katikati vizuri kumtafuta Modric, weka katikati kule kwa Telo, cheza vizuri sana golikipa, na tayari alikuwa amejenga banda, itakuwa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Anaweka chini vizuri Nahoza Luba anamwambia Kibendera kwamba tayari umeiba, na ni Nahoza Luba anaupanga vizuri, anauanza katikati ya uwanja, acheza vizuri sana Rashid Songe anakataa kwa kichwa, cheza Heritier Lozo anazuia mali ile, levo vizuri kwa Dekafe. Dekafe anacheza kwa mchezaji Pascal, jaribu ya mbali ile inakuwa ni off target.
Jaribio la kwanza pia upande wa timu ya Young Boys, na ni kabumbu ambayo haikulenga goal. Inakuwa ni moja kati ya mipira ambayo labda isingekuwa na maombi makubwa sana kuianza. Wakiwa wamejaribu wote moja moja. Anaanza vizuri Venus kwa Luba. Luba na Olevo kuweka katikati. Kata Lozo. Cheza vizuri kwa Juma Ndume Prosper. Mwalimu Abubakari. Lebon bin Lebon mzee wa Ngwasuma nje. Itakuwa tayari ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Anarusha kwa Paete Juma. Juma anaingia nao katikati. Anakutana na Janvier Lozo. Anacheza ndivyo sivyo Rashid na tayari ni foul ameanza. Chief Kiumbe kwa Juma Prosper. Levo katikati. Zuia ndivyo sivyo Ndaru. Janvier cheza vizuri kumtafuta mchezaji Costa. Mzee wa Ngwasuma Lebon anafanya block tayari. Jezi nambari 2 ambaye ni mchezaji Juma, moja kati ya mabeki ambao ni mastopa kweli kweli. Cheza vizuri kwa Lebon. Cheza ndivyo sivyo. Lukozi Lozo poteza mali ile, weka katikati pale, kataa Costa. Elimu kuzuia ile Morrison. Cheza vizuri kwa Rashid. Rashid anaweka kwa mzee wa spidi Teddy Rodrigue. Mpira una spidi kweli kweli. Rodrigue ashinda. Jaribu kuweka kwa Morrison, kabumbu inafika ile. Cheza vizuri tena kwa Teddy. Mwaga maji katikati kwa Juma, ile inakuwa ni chai tu ya rangi kweli kweli, na moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa mahiri kweli kweli. Golikipa bora huyu wa ligi ya watoto wadogo, na tayari ameanza kabumbu kwa Telo. Naingiza katikati, anakataa Naoza Luba. Ndaru tena. Cheza kwa Telo. Anakataa Tembo. Cheza vizuri Janvier. Lozo anamwekea tena Modric. Teddy Rodrigue. Mzee wa Ngwasuma. Weka katikati kwa Lebon bin Lebon. Lakini tari Juma nao anamdanganya tu, anakubali. Cheza vizuri sana Juma. Songe ana ulevo katikati pale. Golikipa Venas tayari ameushika akiwa anamiliki kabumbu ile na mashabiki wanamwangalia tu. Venas anajaribu kuzuia kabumbu ile. Costa anacheza ndivyo sivyo, na itakuwa kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Young Boys. Yole na ala boka mwelwa ete na nanya bilongo. Anacheza Tembo lakini amecheza ndivyo sivyo na mchezaji Modric. Unaweza kumuita Senga huyu. Amewekwa tayari. Mpira ambao utakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Wote wakianza kuiamsha kwa presha kubwa kubwa kweli kweli. Cheza katikati Luba. Chief Kiumbe anakataa. Januari inakutana na Rashidi, mmoja kati ya wachezaji watata kweli kweli. Cheza vizuri kwa Rodrigue. Ashinda Rodrigue, weka katikati vizuri kwa Rashid. Rashid anakataa, Morrison anao. Morrison nje. Cheza vizuri sana Rodrigue. Akamwekea mchezaji Rashid Rigobert, lakini alivyocheza tu tena akawa amekataa kabumbu ile na ikaingia kwenye miguu ya Morrison, akaweka shuti nje. Mwalimu Abubakari cheza kumtafuta Costa Ndaru, cheza ndivyo sivyo, Mpanda Costa cheza katikati pale Rodrigue miliki kabumbu, anacheza kama hayupo uwanjani hivi, anaukanda kwa Primo Shaban, cheza vizuri kwa Januari. Januari ficha mali ile, cheza kwa Primo Shaban, cheza sifuri kabisa kwa Mwalimu Abubakari. Wanalamba samba hawa, jaribu kuchaza Rodrigue, yumo Rodrigue ashinda, anaingia tayari kwenye box. Rodrigue anaweka katikati, cheza Morrison! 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 Diwane umoja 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 baba. What Biriani kutoka kwa Teddy Rodrigue, akaugusa tu moja kwa moja mchezaji Rashid na Morrison akauweka kubaya. Golikipa Juma Mandela, kabumbu ni ngumu ile brother. 1-0 kwa faida ya timu ya D1. The Blue wanahangaika tu uwanjani na kuona kabumbu inakuwa ni ngumu brother. Cheza vizuri sana Teddy Rodrigue, aliwabembeleza akawabeba, akaweka moja kati ya pesi biriani kweli kweli, na mali kakubali kweli kweli. Hii ni moja kati ya super samba ambazo tunashuhudia mechi hatua ya robo finali D1 dhidi ya Young Boys ambao waliwatoa Jeashe Bilombe. Wazee wa njano na The Blue leo wamekutana. Mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Ni moja kati ya kabumbu ambazo zina upinzani kweli kweli. Kabumbu imerudi tena kwenye line na kusema kwamba kabumbu inaishi. Anaanza tena Dimitri Payet, anacheza kwa Juma Chief Kiumbe, level vizuri kwa Songe, acheza katikati vizuri kumtafuta Dekafe, weka katikati. Januari anakataa ile na itakuwa mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Anaenda kijana Dekaf, jezi nambari 3, huyu ni nahodha wa timu ya Young Boys. Weka katikati vizuri kwa Modric, acheza kwa Dekafe tena, cheza katikati pale Pascal, relax kweli kweli. Pascal jaribu kupiga chenga, anakataa Januari na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Simama tayari Pascal na tayari kijana jezi nambari 5 ambaye ni Songe Bilonge tayari ameenda kujipanga kucheza kona ile, kucheza free kick. Anasimama Chief Kiumbe kwenye nafasi ya free kick, na kwenye ukuta Primo Shaban, kijana Tembo Lukozi, Fanuel Faustin, Chief Kiumbe mwaga maji katikati kule, anaucheza tayari Lozo na golikipa Venus tayari ameushika, amwambia Ndaru fuata mpira huu, daka vizuri, anauanza moja kwa moja Venus kwa naoza Luba, relax kweli kweli, naoza anaucheza katikati pale, anakataa Juma Ndume Prosper kwa Chief Kiumbe, anacheza Chief Kiumbe, weka boli katikati, naoza Luba, Lebon bin Lebon anacheza ndivyo sivyo Juma, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya Young Boys. Anaanza Luba, cheza Teddy, anakataa Telo, cheza ndivyo sivyo. Payet anamiliki kabumbu ile, kama anamdanganya hivi Payet anamzungusha vizuri. Degea anacheza, anafanya block, cheza Morrison, miliki kabumbu ile, jaribu kucheza katikati, anauchukua tena mchezaji Juma, cheza Abubakari, anajaribu kucheza pale Pascal, cheza kwa Payet, offside, anacheza offside na tayari kabumbu inaanza. Degea cheza vizuri kwa Rashid. Rashid mzee wa Ngwasuma na relax na mpira, mwaga maji katikati, Morrison cheza vizuri katikati, Januari Lebon bin Lebon weka pembeni pale kumtafuta Mpanda Costa David Degea, levo katikati, cheza Teddy, mali imepita ile na kwa kumilikiwa hatari na golikipa Mandela Juma. Itakuwa ni fair play, lazima aguse kabumbu ile. Muone kwanza ule wa pale mwisho, huyu wa mwisho.
Brother, muulize kwanza huyo swali moja.
Cheza Costa, jaribu kuingia pale, anakutana na kijana Modric. Cheza Juma, cheza vizuri Juma tena Miliki kabumbu ile Juma na mpira ule, cheza ndivyo sivyo, Mpanda Costana ucheza nje, na itakuwa kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Achukua tena Juma Ndume Prosper, arusha kwa mchezaji Payete, lakini Tembo Foste Lukozi Fanuel anaucheza nje, arusha katikati kumtafuta Pascal. Pascal na levo katikati, mwalimu Abubakari anakataa na anaucheza vizuri nje, mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Juma Ndume Prosper arusha kwa Payete, nipe nikupe, kabumbu moja tu. Cheza vizuri kwa mchezaji Modric, cheza katikati pale, cheza Morrison Januari Pascal, cheza katikati, anakataa Abubakari, cheza vizuri sana Payete kwenye box, cheza tena Abu Dekafe anaucheza kule nje, mpira ukiwa mguuni, wanakuwa wanacheza ndivyo sivyo.
Nyie wanne simameni. Mchezaji mnampa
Anauchukua golikipa Venus na ameanza moja kwa mwalimu Abubakari Sadik. Hapo ana level katikati, cheza Morrison Primo Shaban kwa mchezaji Rashid Tara alikuwa ameucheza na imekuwa ni goal kick. Anaanza moja mchezaji Mandela kwa Telo, cheza katikati pale Ritien anacheza ndivyo sivyo. Jezi nambari 5, lakini alicheza Mazambi alikuwa ni mchezaji wa Young Boys, lakini tafsiri imeenda ndivyo sivyo. Katisha kama anacheza lakini hajacheza mpira, akaja kujigonga na tayari referee kapigwa changa la macho. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Chief Kiumbe, password ya hatari sana, anaweka kabumbu chini pale, cheza katikati kule, jaribu kucheza Juma, acheza tena Naoza, lakini imekuwa ni goal kick. Golikipa Venas ameanza moja kwa moja kwa Luba. Luba anacheza katikati, cheza kwa Lebon, handball. Chief Kiumbe anaweka chini, anaanza Chief, anazuia vizuri Senga, yupo kwenye boksi Senga, bado anamiliki kabumbu ile, cheza kwa Payete. Primo Shabani anakataa mashambulizi. Lebon bin Lebon amezuia kabumbu, lakini ilikuwa tayari out of the pitch. Aija katikati kumtafuta mchezaji Payete. Payete anafuatwa na Luba, cheza vizuri kwa Modric. Modric cheza kwa Juma. Juma anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Fanuel, na ile ni kona ile. Anaenda tena Senga, mchezaji ambaye ni maarufu kama Modric kwenye kona ile. Simama kwenye kona, Senga anauondoa nje kweli kweli, cheza ndivyo sivyo, jaribu kucheza Morrison, cheza De Cafe, anakataa Primo Shaban. Morrison nje, mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Hakimu Ndume Prosper anamwachia mchezaji Dekaf, nahoza huyu Dekaf, cheza kwa Hakimu Pascal Ndume Prosper, cheza katikati, Primo Shabani anakataa. Relax kweli kweli, cheza sifuri kwa Abubakari Sadik. Abubakari ana level huku Morrison, cheza vizuri kwa Teddy, jaribu kucheza ile Lozo anamwekea Songe Bilonge. Songe anacheza katikati kwa Telo.
Eritien levo katikati pale, Juma Ndume Prosper anaukanda vizuri, anakataa Digea. Digea na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo Juma. Digea alikuwa mkakamavu kweli kweli, na mpira ukawa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Young Boys, matokeo yakiwa ni 1-0 kwa faida ya timu ya D1. Goli la mapema kweli kweli ambalo lilifungwa na mchezaji Laurent, unaweza kumuita mchezaji Morrison. Cheza Lozo, ingia Morrison, cheza Tari de Cafe, anakataa Eritie Payet, anazuia kabumbu ile, jaribu kulevo juu Akimu na Primo Shaban, cheza vizuri Primo Shaban, mali ipo nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Young Boys. Jezi nambari 3 de Caf arusha katikati pale kumtafuta Ndaru, weka kichwa, cheza ndivyo sivyo mchezaji Faustin Lukozi Fanuel Tembo, na kabumbu imeenda ndivyo sivyo. And this will be the final competition that we just take in place for the last time. The second match to see here will be on the final. The very, very good match. Senga with the ball, looking for the place to play with Lozo. They spend the ball. The ball is again on the side of Young Boys. The one has done a very good tackling. Lebon Bin Lebon has still taken the ball. Mzee wa Ngwasuma cheza vizuri sana Chief Kiumbe. Mashabiki wana relax kweli kweli. Cheza vizuri Costa Mpanda. Mmoja kati ya kabumbu ambayo ina upinzani kweli kweli. Chief Kiumbe cheza vizuri na Juma. Cheza sifuri kabisa. Chief tena kwa Telo. Cheza kwa Mandela, golikipa huyu wa Young Boys. Cheza vizuri kwa mchezaji Song. Song anacheza Primo Shaban. Zuia kabumbu ile. Lozo Akimu Pascal cheza vizuri Primo Shaban akamchezea ndivyo sivyo mchezaji Akimu. Walikutana Morrison, walikutana Primo Shabani na mchezaji jezi nambari 4 Abubakari Sadiq. Ikiwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Mpanda Costa cheza katikati pale, ashinda Rodriguez anaukosa. Januari kutana na Lozo, cheza ndivyo sivyo mchezaji Janvier Songe anamwachia Tielo, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza vizuri. Zuia vizuri Primo Shaban, unaweza kumuita Janvier Lebon bin Lebon, chezewa ndivyo sivyo, lakini meinua hatari. Luba anakataa, cheza Loz anakataa tena Primo Shabani, na itakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Young Boys. Ndaro anamwachia Dekaf. Wanacheza kama wameridhia hivi kwa matokeo ambayo tayari wanayo. Akimu Pascal cheza vizuri kwa Dekafe, weka katikati pale, ndoka na mahali ile, cheza vizuri Rashid, cheza kwa Lebon, Lebon bin Lebon, levo katikati kwa Shinda Rodrigue, cheza ndivyo sivyo, mzee wa Ngwasuma Lebon, ingia na kabumbu vizuri ana levo katikati kule kwa Juma, offside. Hatari kabumbu ni kipindi cha kwanza, lakini yupo chini Telo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha kwa faida ya timu ya D1, bao 1-0, hatua ya robo fainali yenye mafanikio zaidi.
Kati ya timu ya D1 na timu ya Young Boys. Hii ni KTC Cup. Mimi ni Lopa P Bashi Lwango, nipo na John Robert. Tukutane kipindi cha pili ambacho kitakuwa chenye mafanikio zaidi na ambacho kitaamuru nani kwenda hatua ya nusu fainali kati ya Young Boys na timu ya D1 kwa ajili ya kuambatana na timu zile za kina Hodari.
Kasaco TV, we make it happen.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza kutimua vumbi kati ya timu hii ya Young Boys dhidi ya timu ambayo ni D1. Wazee wa njano wanakutana na The Blue, na kipindi cha kwanza kikiwa chenye mafanikio zaidi upande wa timu ya D1. Kabumbu tayari imeanza kutimua vumbi. Lozo anakutana na kijana Janvier, jaribu kucheza Juma Akimu, kick naanza Elitien, cheza vizuri katikati ya Bubakari Ishaku Tembo, cheza kwa Lebon, mzee wa spidi yule ana relax leo, hajawa vizuri kwenye kiwango. Cheza vizuri kule kwa Teddy, lakini amecheza ndivyo sivyo. Juma cheza katikati pale, Lozo levo vizuri, Asma anacheza mazambi, Shaku amecheza ndivyo sivyo, Ishaku na ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Ameanza tayari Juma kwa Telo, relax vizuri, anaweka katikati Falcao anajaribu kuondoka, anakutana na Ishaku, cheza ndivyo sivyo, Eltia anazuia vizuri, cheza katikati kwa Juma, ameunawa tayari. Luba ameanza katikati kwa Morrison. Morrison cheza sifuri kabisa kwa Rashid. Rashid anaweka katikati kule kwa Lebon, amefanikiwa tayari Lebon kwenye box. Mwaga maji katikati kule. Cheza vizuri sana Mandela. Cheza vizuri, super saving. Kabumbu inaishi ile.
Halo?
Cheza ndivyo sivyo. Weka katikati pale kumtafuta.
Ni more.
Cheza ndivyo sivyo. Ishaku anakuokoa Vitali Magala.
Koresha kwandika.
Cheza vizuri sana Tembo. Anacheza vizuri sana Luba. Lozo anatulia na kabumbu vizuri. Anaanza kwa Songe. Cheza vizuri kwa golikipa Mandela. Mandela anacheza vizuri. Anajaribu kucheza kwa Asman. Amekutana na kijana machachari kweli kweli Fanuel Lebon bin Lebon, mali imezama nje tayari ile. Anakuja Kungu Chan. Anakuja kuchukua nafasi ya Lebon bin Lebon. Dere bashiri onu lakini hata zero. Hata ale na ya presence. Hata zero. Imetoka Lebon bin Lebon na nafasi yake imechukuliwa na mkongwe kweli kweli Ibrahim Kungu. Ibrahim Kungu. Vitali Nyamagana cheza katikati kule, Primo Shabani anakataa. Cheza tena Vital. Cheza tena Lukozi, mali mizama nje ndokani ya kuja kwa faida ya timu ya Young Boys. Ondoka na kabumbu Vital. Ameacha free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Anasimama Chief Kiumbe kwenye nafasi ya free kick. Chief Kiumbe levo katikati kule, cheza Ndivyo sivyo, kona ni goal kick. Ni goal kick akacheza Lozo, ametoka Dekapu jezi nambari 3 mgongoni na nafasi yake imechukuliwa na kijana Obed, jezi nambari 6 mgongoni. Venas weka juu, zuia kabumbu vizuri. Degea Tara amwekea Teddy Rodrigue, cheza vizuri kwa Kungu Chan, cheza vizuri Kungu Chan, anacheza mpira wa Ulaya pale. Ulaya umezaliwa kambini. Cheza vizuri sana Kungu. Teddy Rodrigue cheza vizuri kabisa kwa Rashid Ishaku, levo kwa Teddy. Hali imezama nje na itakuwa ni ya kuja kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Juma kwa Payet. Payet cheza vizuri Lupa, cheza Asman kwa Lozo, cheza vizuri sana Naoza Lupa, kacheza ndivyo sivyo Dimitri Payet, ile si kiungwana zaidi. Lozo kwa Payet, weka katikati kwa Chifu Teddy Rodrigue, cheza katikati vizuri Lozo. Asman, kabumbu ya kwanza ya Lozo ya Obedi, anacheza ndivyo sivyo. Morrison anaondoka, anaingia na kabumbu ile, cheza kule kumtafuta Kungu Chan, mzee wa Ngwasuma huyu. Kungu Chan ana relax kweli kweli na mpira. Primo Shaban levo katikati pale, Chief Kiumbe cheza vizuri kichwa kumtafuta Dimitri Payet Kandindonde, cheza vizuri sana, kabumbu inakubali ile. Juma Ndume Hakim Juma anacheza katikati kwa Payet, cheza vizuri Payet, cheza kwa Nyamagana Vital, ondoka na kabumbu Nyamagana Vital, cheza Luba, cheza ndivyo sivyo, onyesha kadi ya njano mchezaji Mpanda Costa. Juma Ndume moja kati ya vijana hatari sana kwenye nafasi kama rahisi, anaucheza katikati kule, cheza vizuri sana Venas, ni goalkeeper makini sana huyu, cheza tayari kwa Digea, anaweka katikati kumtafuta Kungu Chan, cheza ndivyo sivyo, Songe weka katikati Luba, naweka kwa Teddy, lakini kabumbu imeelea nje na itakuwa ni ya kuruka kwa faida ya timu hii ya Young. Juma rusha vizuri Shaku, mali ya kuruka kwa faida ya timu ya Young Boys. Nyamagana Vital arusha kwa Juma, Juma anaweka katikati, cheza vizuri Abubakari anacheza tena mchezaji Luba Naoza, mali ya kuruka kwa faida ya timu ya Young Boys. Kuja katikati kwa Lozo, Lozo anaficha mali ile, anamwekea Vital, Nyamagana Vital, pigwa chenga vizuri Shaku ya katikati kule, Tembo amekataa, Tembo kweli kweli. Juma kwa Vital, cheza vizuri kwa Lozo, cheza ndivyo sivyo, Tembo naweka vizuri kwa Kungu Chan, levo vizuri, hakuna mtu, mpira bado unaishi na amechukua Juma. Juma za katikati, Vital Nyagam anaukataa Mpanda Costa, Digea Nyamagana Vital kisha kwa Payet, kama anamdanganya hivi Payet Cheza kwa Chief Kiumbe. Levo vizuri kwa Juma. Cheza vizuri kwa Paete tena. Paete anacheza kule. Tafuta Falcao. Golikipa Melis. Kapumbu imetoka nje. Alikuwa amepishana na mpira ule. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo golikipa alijaribu kupishana na gari la mshahara. Cheza Lupa kwa Kungu Cha.
Refa amevimba tumbo. Refa amevimba tumbo.
Anacheza ndivyo sivyo Kungu Cha.
Kwani uwanja wetu.
Wakati akikutana mtu kwa mbili.
Na mechi ilikuwa ishapangwa pale, ilikuwa ni haki kweli basi gani?
Anaanza Stone. Ficha mali Lozo. Cheza kwa Obed. Obed. Cheza katikati kwa Lozo. Cheza vizuri kwa Chifu. Poteza mali ile. Pata Kungu Chan. Kungu Chan anamiliki mpira ule. Mwalimu Kungu Chan weka kule. Songe anacheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe kwa Telo. Cheza moja kwa moja kwa golikipa Mandela kama anamdanganya hivi. Weka katikati. Anacheza vizuri Lucas Morrison. Morrison on target. Anacheza moja kwa Vitali Magana. Cheza moja kwa mchezaji Payet.
Fofana.
Anacheza vizuri Dekea. Dekea Barana cheza kabumbu ile. Juma anaweka katikati kwa Asumani Mwalimu. Mwalimu Asumani. Relax kweli kweli. Za katikati kumtafuta Songe. Songe anacheza kule kwa Falcao. Mpira una spidi kweli kweli. Falcao tafuta box. Cheza kwa Asman. Ondoka na kabumbu Lukozi. Songe tena. Songe anacheza katikati pale. Luba anacheza vizuri. Ishaku weka kule kumtafuta Kungu Chan. Elitien cheza sifuri kabisa kwa golikipa Mandela. Na tayari refari ameamuru ziongeze dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo wa kata na shoka. Yeah. Cheza vizuri sana Pae. Ondoka na mali Shaku. Ana level kule kumtafuta Morrison, lakini Mandela tayari yuko mbele. Zimeongeza dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wa kata na shoka kati ya timu hii ya D1 dhidi ya maasimu wa Young Boys. Cheza Luba Juma miliki kabumbu Juma yanao Drik
Kote ana hata uko na ajo na nani hadi ana
mpira unaishi Chief Kiumbe kwa Vitali Nyamagana.
masikala tina
Cheza vizuri Teddy mali mezama nje tena.
wapi lomba longezo tuseze.
Juma katikati vizuri tena, relax vizuri kwa Chief Kiumbe. Cheza vizuri kwa Mwalimu Asman. Asman cheza kwa Obedi. Obed ana cheza vizuri sana Morrison.
Shida unaweza ukadai uongezwe na ukaendelea kupiga.
Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Primo Shaban. Cheza katikati ya uwanja kwa Mwalimu Abubakari. Bakari Sadiq. Relax na mpira. Cheza Morrison. Anacheza tena Lupa Elite. Ingia katikati ya uwanja Vitali Nyamagana. Ingia nao Vital. Cheza ndivyo sivyo na Oza Luba.
Simama tu nani.
Cheza Primo Shaban, Abubakari Sadiq, cheza vizuri Falcao, poteza mali ile, cheza vizuri Morrison Songe, levo katikati pale, cheza Vitamin Magano, Payete kwa Juma. Juma anacheza katikati kule, anafanya block. Juma nje, akiwa bado yupo chini. Kabumbu inaendelea, dakika 90 zimeisha kwa faida ya timu ya D1. Ini KASACO Cup. Mimi ni Papi Bashilwangu na karibu sana. Ulikuwa ni mtanange ambao ulikuwa ni wa hatari zaidi. D1 direct qualification moja kwa moja hii. Wanashabikia uwanja mzima unachochema. Bao la mapema brother. Hatua ya robo finali inakuwa ni hatari sana. D1 wanashabikia moja kati ya nafasi ambazo walikuwa wanazitafuta kwa hamu kweli kweli. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, wanashabikia kwa pamoja kweli kweli, kuonyesha ishara ya mapendo. Haya ni mapenzi walionayo. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ya upinzani kweli kweli kwenye ligi hii ya KASACO Cup. Mashabiki wamerelax kweli kweli, lakini timu ya Young Boys hawaamini kipi ambacho kimetokea baada ya hatua ya 16 bora kumtoa timu ya Jashe Bilombe. Mashabiki wamepata raha kweli kweli, mashabiki wana relax kweli kweli, na Kungu Chan alisema kwamba hii kombe brother inaweza ikawa ni ya kwetu hii. Wana asilimia mingi sana hii kombe kuwa ya kwetu. Mashabiki wanapata raha kweli kweli.